Live.
Niaje, niaje, niaje. Okay, so nashukuru sana katika zoezi letu la Sambaza Upendo na Superwoman tumeweza kupata michango ambayo jana kwenye Insta Live tulisema, tulipokea pedi kutoka kwa mkurugenzi wa HC dada Selina Letara, alitupatia pisi 120. Mheshimiwa diwani wa Vingunguti na meya wa manispaa Ilala Mheshimiwa Omar Kumbilamoto, na yeye pia ni mdau wetu, ametupatia pisi 120 kwa ajili ya watoto wetu wa kike ambao wako pale kituo cha Hananasif Orphanage Center. Lakini pia diwani wa taifa ambaye yuko Moshi Kilimanjaro kule, na ni meya pia wa manispaa ya Moshi ndugu Raib Juma ameweza pia kuchangia kiasi cha shilingi 200,000. Kwa hiyo mpaka hapo si haba, tuko vizuri. Naendelea kuhamasisha tu wale ambao mnaona hili jambo ni la heri, ni la baraka, karibuni sana muweze kuchangia. Nyongeza, nimeona leo kwamba watu wako hapo wale ambao siku zote wanapendaga kukatisha tamaa. Yeye hajafanya hilo jambo, lakini mtu mwingine ambaye anajaribu kufanya anajaribu kumkatisha tamaa. Hawa watu tunajua wapo, wala hawatupi shida, lakini anyway, kwa yeyote yule ambaye labda ana mawazo hayo kwamba watu hawajachangia kwenye namba hii ya kwetu ya lipa namba, hawajatuma au kwa sababu hawaniamini, tulitoa option. Si lazima ulipe utoe pesa. Option ya pesa inakuja baada ya kuona kwamba kuna watu wengi ambao yamkini hawako Dar es Salaam au wako Dar es Salaam lakini wako busy, hawana nafasi, au wako mikoani na ni marafiki wa Superwoman, wa harakati za Superwoman, wanaweza wakachangia kwa ajili ya kwenda kufanikisha zoezi letu. Sasa kama unaona huniamini, option tulitoa kwamba unaweza ukatuma vitu, unaweza ukaleta vitu, au la, tuliweka hadi namba ile ya mawasiliano ya Airtel kwamba kwa mawasiliano zaidi WhatsApp, na WhatsApp yenyewe inakuja kwangu moja kwa moja. Tukapanga labda siku hiyo ya tukio ambayo ni kesho, ukatoka huko ukaja tukakutana pale, ukakabidhi, ukasambaza upendo, ukaamini kabisa kwamba vitu vyangu nimevifikisha. Kwa wale ambao tu labda hawaniamini, lakini mi sidhani. Maisha yangu yamekuwa ni charity muda mwingi, yani asilimia karibia 80 natoa muda wangu, natoa pesa zangu, nasafiri, nafanya hivi, naenda kule kwa ajili ya kusaidia kugusa maisha ya watu. Siamini kama watu hawaniamini, ila tu kwa hawa ambao wanajaribu kuchafua, kukatisha watu tamaa, na mimi nimeona tu niwaambie, niwahakikishie, unaweza ukatoa bila kutuma fedha, lakini ukapeleka vitu bila hata kuvileta. Pengine unaweza bado ukawa unafikiria hata vitu vinaweza visifike, lakini vitu vitakwenda, na kama unataka peleka wewe mwenyewe pia itakuwa vizuri. Jambo lingine ni kuhusiana na propaganda ambazo ziko hapo kwamba mimi baada ya kuhamia kwenye mambo ya kisiasa, jamani, mimi ninavyojua kwamba watu tuna ndoto, kila mtu ana ndoto, na kwenye siasa kuna watu wengi sana ambao wapo wanafanya vizuri, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nina ndoto pia za kisiasa ambazo hazizuii mimi kuwa mwanaharakati. After all, kuna wanaharakati wangapi ambao ni wanachama wa vyama vya siasa? Au ukishakuwa mwanaharakati lazima uwe kwenye chama cha upinzani? Kwa hiyo nafikiri kuniambia kwamba nilivyoingia kwenye siasa ndio nimejaribia, nimejidhalilisha, huko ni kujaribu kunipora haki yangu kama Mtanzania. Mimi pamoja na harakati na mambo mengine, kama tu Mtanzania nina haki ya kuwa mwanachama wa chama chochote, na vile vile nina haki ya kuingia chama A, kesho nikawa chama B, kesho kutwa nikawa chama C. Ni jinsi ambavyo mtu anajiona, anajisikia kwa wakati huo awe wapi. Kwa hiyo nisingependa uhuru wangu uingiliwe, na kwa ajili hiyo mimi naheshimu uhuru wako wewe ambaye uko kwenye chama chochote kile, na ninaamini ni haki yako ya kimsingi ya kikatiba, na mimi hiyo ni haki yangu ya kikatiba. Tafadhali naomba iheshimiwe, iheshimiwe kabisa. Jambo lingine, wanawake ambao mko hapo, mko hapa kabisa, mnadiriki kusema ninawahamasisha mwache ndoa zenu. Mbona mimi sijui kama kuna mtu anaweza kuhamasishwa kuiacha ndoa yake bila sababu kweli? Na sababu zenyewe ambazo ninazitaja ni sababu nzito ambazo hata Biblia yenyewe imeweka wazi.
Sababu za vipigo, sababu za uhuni uliopitiliza, uasherati, zinatajwa kwamba ni sababu zinaweza kuvunja ndoa. Na hizo ukiangalia masababu yanayotajwa ya wanawake kuuliwa kwenye ndoa, wanawake kufanyiwa maukatili ya kila namna, kutiwa vilema vikubwa kabisa, ni masababu ambayo yanatokana na watu kutokuwa waaminifu katika ndoa zao na baadaye kupelekea mambo ya ukatili, ambao mi nasema tusisubiri tufikie huko, kwa sababu hivi ninavyozungumza kuna watu mnapigwa sana kwenye ndoa zenu, lakini watu hawataki. Hasa upande wa wanaume wanakuwa wakali sana ukitaja swala la watu kuachana, kwa maana ya kuachwa, kwa sababu anayeumia ni mwanamke. Mbaya zaidi, ninaelewa wanawake wengi bado hawakujijenga kujisimamia kimaisha. Anajua kabisa ameshazaa watoto wa kutosha pale, hana mbele hana nyuma. Huyo ndio anayeona kwamba mimi eti namhamasisha aondoke. Hapana, wewe kama unajisikia kubaki kwenye ndoa yako, upigwe, uuliwe, ukatwe mkono, ukatwe mguu, ni wewe, baki. Wala mimi sijawahi kwenda kwenye nyumba ya mtu nikamshika mtu nikamtoa, ila nawaonea huruma ninavyoona wanawake kwenye majeneza kwa sababu za vipigo, kwa sababu za ukatili. Ninaumia ninavyoona wanawake wamekatwa mikono, miguu kwa sababu za ukatili. Na hilo ndio linanipelekea na kunisukuma mimi kusema jamani, kama imeshindikana ni heri watu kuachana, na sintaacha kusema hivyo. Na ingekuwa nafanya kitu kibaya, mashirika yote yanayotetea haki za wanawake hapa nchini wakishirikiana na Umoja wa Mataifa, kweli kabisa wasingeweza kunipa tuzo ya bingwa wa mabadiliko, kwa sababu jambo kubwa ambalo mimi nimelisimamia ni kupinga ukatili wa kijinsia kwenye nchi yetu. Leo tu mtu mmoja mwenye akili yake ndogo anataka kuaminisha watu kwamba mimi nahamasisha watu, nahamasisha nini? Kuvunja ndoa za watu. Si kweli. Tafadhali sana, naomba kama umekubali kupigwa kwenye ndoa yako, kaa kwa amani, kaa kwa kutulia, pigwa unavyoweza. Ukiuliwa haya, ukikatwa mkono haya, ukifanywaje haya. Wale ambao wanaweza kusikia na kuelewa kwamba sina nia ya kuvunja ndoa, lakini nina nia ya kumsaidia aache kupitia mateso, manyanyaso na ukatili mkubwa ambao anaupitia. Au kama wataelewa, ewala, si ndio? Kwa hiyo ni hilo tu. Basi nikirudi sasa, kwa maanake hizo ndio hoja nilizoziona hapo zinataka zina lengo la kupotosha ajenda yangu hii ya kusambaza upendo msimu wa sikukuu. Jamani, tusambaze upendo. Wewe kama huniamini mimi, basi unatafuta kituo ambacho wewe unakipenda, nenda tu. After all, sambaza upendo pia si lazima twende wote kwenye kituo cha Hananasi Orphanage Center. No, unaweza ukaenda kwenye kituo utakachokichagua wewe, ila wale mafans wa Joyce Kiria Superwoman, wale wanaoamini kwenye harakati zangu, wanafamilia wangu wa WanawakeLive, wa haki za wanawake, ambao watajisikia kwamba hebu jamani, ngoja tuungane na Superwoman, hao ndio ninawakaribisha na bado nawakaribisha sana. Na namba ndio hizo hizo za lipa namba kwa wale ambao hamtaweza kuja, kwa wale ambao mnatamani kuchangia hamtaweza kuja na mnaniamini, michango yenu itafika. Mkirusha chochote unaweza hata ukaposti kwenye peji yako na sisi tutasema. Lakini kwa wale ambao mpo mna nafasi, kwanza nitafurahi pia nikikuona una nafasi, umejipanga. Kesho twende pale Hananasi Orphanage Center, twende tukasambaze upendo na Mungu atatubariki, au sio jamani? Basi ni hayo tu ndugu zanguni, mi nawapenda, sina sababu yoyote wala sina muda kwanza wa kuweka chuki na mtu, sina muda hata kidogo. Kama wewe unanichukia ewala, baki mwenyewe na chuki yako, ila nakuhurumia kwa sababu kubeba chuki moyoni inataka moyo kweli kweli. Pole. Ila tusambaze upendo msimu wa sikukuu. Tumshukuru Mungu katujalia uhai, uzima, mwaka umekatika, tunatafakari, tunaingia mwaka mwingine tukijenga taifa letu na tukipinga ukatili wa kijinsia. Ya kupinga ukatili wa kijinsia it's a must. Ukatili wa kijinsia utakiwa ise. Yaani kuliko kuendelea kuvumilia ukatili, ondoka. Yaani hiyo kitu ipo, yaani haitaondoka. Hakuna namna nyingine yoyote ya kumwambia mtu aache kumpiga mkewe. Ni mwanamke uamue kuondoka au ubaki hapo upigwe mpaka uuliwe au ukatwe mkono au uje uondoke ukishakuwa na kilema. Jamani, why?
Uondoke una kilema? No. Kwa hiyo tusambaze upendo, eh? Sambaze upendo. Akina baba, sina dhamira mbaya kusema eti nataka mwachane. No. Na mtu aliyeachana aliyotoka kwenye ndoa yake hakupenda. Changamoto zinamfanya mtu anaona cha kufia nini? Mimi unapokaa na mtu unataka upendo. Sasa kama hamna upendo kuna chuki, vya nini? Unakaa hapo ili ufanyeje? Kwani kwenu wamekukataa? Basi wamekukataa, we mwenyewe huwezi kujipenda ukakaa mahali ukajithamini, ukajipenda, ukajihudumia.
WanawakeLive.